Marehemu Benjamin Mkapa kuzikwa kesho kijijini kwao Masaki, lakini raia wa Tanzania wanamkumbukaje rais huyo wa awamu ya tatu?
Unavyoona mabarabara, kafanya kazi kubwa sana na mifuko mingi alianzisha ya kuwasaidia wananchi.
Yeye ndiye aliyejenga msingi wa uchumi wa kati. Tukiona leo tuko kwenye dalili za kuingia kwenye uchumi wa kati, maana yake yeye aliweka hii misingi mizuri.
Rais Mkapa kuzikwa Lupaso kesho, lakini pia Jenerali Yoweri Kaguta Museveni ateuliwa na chama chake cha NRM kugombea tena kiti cha urais uchaguzi mkuu ujao hapo mwakani.
Na aliyekuwa waziri mkuu wa Malaysia Najib Razak ahukumiwa kifungo cha miaka 12 gerezani baada ya kukutwa na hatia ya rushwa mamilioni ya dola.
Viwanjani, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wabadilishwa jina, kuanzia sasa unaitwa uwanja wa Mkapa. Ungana nami katika makala ya michezo na wachezaji hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa umewasili jioni hii kijijini kwake Lupaso, Mtwara, tayari kwa maziko yatakayofanyika hapo kesho. Baada ya kuwasili, mamia ya wananchi wa kusini mwa Tanzania walimlaki na kupata nafasi ya kushiriki kwenye ibada maalum ya kumwaga Mkapa. Kabla ya mwili huo kusafirishwa, rais wa Tanzania John Pombe Magufuli aliongoza maelfu ya Watanzania jijini Dar es Salaam kuaga mwili wa kiongozi huyo katika shughuli ya kitaifa iliyohudhuriwa pia na viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi.
Nakumbuka wakati nikiongea naye aliniambia, "John, usiwe na wasiwasi, naendelea vizuri." Sikujua kwamba maneno yale yalikuwa ya kuniaga.
Waziri Mkuu wa zamani wa Malaysia Najib Razak ameapa kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama kuu mjini Kuala Lumpur kumtia hatiani kwa mashtaka ya ufisadi ya mabilioni ya dola kwenye mfuko wa maendeleo ya serikali maarufu kama 1MDB. Akizungumza na waandishi wa habari nje ya jengo la mahakama mjini Kuala Lumpur, Najib amesema kuwa mashtaka dhidi yake yalikuwa ya kisiasa na kwamba hahusiki na kadhia hiyo ya ubadhirifu wa fedha. Hapo awali Jaji Ghazali alisema kuwa anamhukumu Najib kifungo cha miaka 12 jela kwa shtaka moja la kutumia vibaya madaraka yake na kuvunja uaminifu. Hata hivyo, jaji huyo alimtaka Najib kulipa faini ya dola milioni 49. Akizungumza na BBC, Bridget Welsh kutoka chuo kikuu cha Nottingham cha mjini Kuala Lumpur amesema kuwa ushahidi unaoendelea kuwasilishwa umeleta hali ya kushtusha ndani ya taifa hilo.
In Malaysia, there is a sense of relief,
Nchini Malaysia kumekuwa na dhana ya kulindana miongoni mwa wale waliopigania taifa.
especially among those who had fought for the case and voted for change.
Kumbuka mwaka 2018 waliondoa serikali iliyokuwa ikiongozwa na Bwana Najib, ambapo serikali ikiongozwa na chama chake iliongoza taifa hili kwa miaka 61 kama inavyohusishwa na kesi hii.
Keep in mind, in 2018, they removed the government led by Najib and led a party that controlled the government for 61 years, as is associated with this case.
Lakini kwa sasa kuna ile hali kuwa angalau katika hatua za awali tunaona haki imetendeka.
There is a sense of really justice is being served, at least in the initial steps.
Na pongezi hapo ni kwa mitandao ya kijamii na wanachama wa chama tawala tangu waingie madarakani mwaka 2018.
And this is all over social media, many supporters of the government that had been elected in 2018.
Bridget Welsh akiwa Kuala Lumpur. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jumuiya ya nchi ya kusini mwa Afrika SADC imesema kuwa takriban watu milioni 45 wanatarajiwa kukabiliana na baa la njaa ikiwa ni matokeo ya mafuriko na janga la korona. Lakini ripoti mpya ya SADC inasema kuwa watu wanaoishi mjini ambao ni maskini wameathirika vibaya kutokana na janga la korona, hii ikiwa ni matokeo ya vizuizi vilivyowekwa kwa watu wasio na ajira na kufungwa kwa biashara zao, jambo lililopelekea kupungua kwa kipato. Hata hivyo, zaidi ya watoto milioni 8 pia katika ukanda wa SADC wanatarajiwa kukumbwa na utapiamlo mwaka huu. Upande wa upinzani nchini Mali umekataa mapendekezo yaliyotolewa na viongozi wa mataifa ya Afrika Magharibi kuhusiana na usitishwaji wa mzozo wa kisiasa unaoendelea nchini humo. Mnamo Juni 5 mwaka huu, vuguvugu la upinzani lilitoa shinikizo dhidi ya rais wa nchi hiyo Ibrahim Boubacar Keita kumtaka aache madaraka.
Lakini siku ya Jumatatu, Bwana Keita aliteua baraza la mawaziri wachache ambalo lilikuwa na jukumu la kufanya majadiliano na upande wa upinzani kwa lengo la kuunda serikali ya pamoja kama ilivyopendekezwa na viongozi wa jumuiya ya ECOWAS. Pia walimtaka Bwana Keita kutatua mzozo wa uchaguzi kwa kurudia uchaguzi wa majimbo 31 ya ubunge. Hata hivyo, jitihada za awali za utatuzi wa mgogoro huo hazikuzaa matunda. Na taifa la Misri linaomboleza kifo cha mtu mmoja aliyefahamika kama daktari wa watu maskini. Kwa takriban kipindi cha nusu karne, Mohamed Mashali alikuwa akiendesha kliniki yake katika mji wa Tanta kaskazini mwa Cairo, ambapo alikuwa anawatoza wagonjwa wake kiasi kidogo cha fedha na wakati mwingine hata kuwatibu bure kabisa. Lakini watu wengi nchini humo wameendelea kuelezea masikitiko yao kupitia mitandao ya kijamii. Hata hivyo, sio taifa la Misri tu ambalo limeguswa na kifo cha Mohamed, bali pia eneo zima la nchi za Kiarabu. Hii ni BBC.
Na taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdullah anayefanyia kazi akiwa nyumbani. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Pia unaweza kusikiliza matangazo yetu kupitia mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Roncliffe Odit, nipo hapa Nairobi, mwenzangu ni Yusuf Mazimu katika studio zetu Dar es Salaam.
Na tunaanza moja kwa moja basi na taarifa yetu kubwa kwa siku ya leo, ambapo rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Tanzania hayati Benjamin Mkapa ameagwa kitaifa hii leo Dar es Salaam katika hafla ambayo imeongozwa na Rais John Magufuli. Viongozi mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania pamoja na maelfu ya wananchi wamejitokeza katika uwanja wa Uhuru kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi huyo ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia Ijumaa ya wiki iliyopita. Mwandishi wa BBC David Nkya amehudhuria hafla hiyo na sasa hivi niko naye hapa studio moja kwa moja. David, tufahamishe hali kwa ujumla ilikuwaje uwanjani wakati wa shughuli za kuuaga mwili wa Mkapa?
Kwa leo tofauti na ambavyo tumewahi kushuhudia haswa kwa Rais Magufuli, leo kidogo alikuwa na simanzi kubwa, na hata ukimtizama usoni namna ambavyo alikuwa akizungumza na macho yake pia kuna wakati akafuta mpaka na machozi. Ukiona kiongozi anakuwa hivyo, na wewe pia mwananchi wa kawaida ama wananchi wengine nao pia hali ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni simanzi kubwa sana. Na kwa kweli hapa tumsikilize kidogo Magufuli akijaribu kuelezea namna ambavyo alipokea taarifa hii na simanzi aliyonayo.
Nilipata fursa ya kuongea na mzee Mkapa kwa njia ya simu akiwa hospitalini saa chache tu kabla hajafariki. Nakumbuka wakati nikiongea naye aliniambia, "John, usiwe na wasiwasi, naendelea vizuri." Sikujua kwamba maneno yale yalikuwa ya kuniaga. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya mzee Mkapa, kazi ameikamilisha.
David, Mkapa alikuwa kiongozi mpatanishi hasa katika ukanda wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Je, uwakilishi wa nchi hizo umeonekana hii leo kusadifisha wasifu wake Mkapa?
Bila shaka kabisa. Kwanza kabisa ni zile salamu za rambirambi ambazo zimekuwa zikitumwa kwanza kabisa tokea kifo kimetokea mpaka leo pale, na hata ikafikia wakati waziri wa mambo ya nje ambaye alikuwa akisoma salamu hizi Profesa Palamagamba Kabudi akasema kwamba ni ngumu kuweza kusoma zote kwa sababu ilikuwa ni nyingi kiukweli. Lakini kuna wale ambao waliweza kufika, kuna wale ambao hawakuweza kufika kwa sababu mbalimbali. Kwa mfano kama mwakilishi wa Kenya, yeye alishindwa kufika kwa sababu ya hitilafu za masuala ya hali ya hewa iliweza kuleta shida kwenye ndege ambayo alikuwa amepanda, ilikuwa imeshafika Monduli kabisa. Lakini kuna waziri mkuu huyu ni wa Burundi ambaye anaitwa ni Alain Bunyoni, yeye alifika na kumwelezea Mkapa.
Kwa niaba ya rais wetu na kwa niaba ya Warundi wote, salamu za rambirambi kwa msiba mkuu ambao Tanzania imepata. Kwa kuwafikishia salamu kwamba Warundi wakiungana na rais wao wanawaunga mkono, wanawapa pole, wanawafariji.
David, ukiacha hao viongozi ambao wamehudhuria na umeweza kuwataja hapa, raia wa Tanzania wa kawaida kabisa ambao walihudhuria hafla hii ya kumwaga Mkapa wamemkumbuka vipi kiongozi huyu?
Mazimu, kuna wale raia ambao wamemkuta Mkapa ama Mkapa alikuwa rais wakati wao tayari wamezaliwa ile miaka 95 mpaka 2005, lakini kuna wale ambao walifika pale, kuna wanafunzi pia ambao walifika pale ambao wamekuta historia ya Mkapa kwamba alifanya hiki na hiki na hiki, lakini kuna wale ambao tuliweza kuzungumza nao ambao waliyaona yale ambao waliyafanya, ikiwemo ile kujaribu kufanya ubinafsishaji na masuala kama hayo. Nikaandaa taarifa hii ama nikajaribu kuzunguka hapa na pale na baadaye nikawahoji pia.
Na nilipo hivi sasa ni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, sehemu ambayo shughuli ya kuuaga kwa mara ya mwisho kabisa kutoka hapa Dar es Salaam mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania katika awamu ya tatu Benjamin William Mkapa itafanyika. Viongozi wote wakuu wa serikali wa kitaifa na wengine kutoka nje kama waziri mkuu Burundi pamoja na spika wa bunge la Senate wamekwisha wasili, na hapa naona sasa ndio rais wa Tanzania John Magufuli anaingia hivi sasa akiwa ameambatana na mke wake tayari kabisa kwa ajili ya kuja kuongoza shughuli hii ya kumwaga rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Inatarajiwa kuchukua takriban mpaka saa 7 ama saa 6 hivi ili mwili uweze kuchukuliwa na kupelekwa Lupaso huko Mtwara, kusini mwa Tanzania kwa ajili ya shughuli ya mazishi ambayo itafanyika siku ya kesho. Ninaweza kutizama hapa mbele yangu, kwa kweli ni watu ambao nyuso zao zimejaa simanzi wakiwa katika nguo nyeusi ambazo zinaashiria maombolezo, lakini kumejaa watu kweli kweli. Pembeni yangu katika jukwaa kubwa kabisa kule kuna kama mabalozi, naona kuna mabalozi pale pamoja na viongozi wengine mbalimbali na mashirika mbalimbali, lakini pia Tanzania wa kawaida, wakazi wa Dar es Salaam wamejitokeza na uwanja huu umejaa kweli kweli.
Naitwa Emmanuel Raphael. Kimsingi tu niseme kwamba Mheshimiwa Mkapa ameondoka, tunayo masikitiko kwa sababu tukiangalia, tukireview kumbukumbu, ni mmoja kati ya rais ambaye tumeingia naye kwenye mfumo wa vyama vingi. Uchaguzi wetu wa kwanza wa vyama vingi tumekuwa naye, namna alivyoendesha shughuli zake kisiasa, namna alivyoendesha shughuli zake akiwa na vyama vingi vya kisiasa ni mfano tosha. Ni mtu ambaye alikuwa ni mwanadiplomasia, lakini tumeona akieleza mambo mbalimbali. Yeye ametutoa mahali, yeye ndiye aliyejenga msingi wa uchumi wa kati. Tukiona leo tuko kwenye dalili za kuingia kwenye uchumi wa kati, maana yake yeye aliweka hii misingi mizuri. Tunaweza kuona sera yake ya ubinafsishaji, wengi tulikuwa tukizungumza, lakini ukiangalia kitabu chake alichokitoa utakuta ni jinsi gani ameipambanua wazi na kuona ni kwa nini alichukua maamuzi aliyokuwa akiyachukua wakati ule.
Tumepoteza mwanadiplomasia mahiri sana wa taifa letu la Tanzania, na pia tumepoteza mtu mwenye talent ya kulea viongozi na kukuza viongozi. Nakumbuka Mheshimiwa Mkapa kwenye kitabu chake amekiri kabisa kwamba pamoja na kwamba nibinafsisha mashirika ya umma, lakini nakiri kwamba sikuyawekea usimamizi wa kutosha. Kwa hiyo viongozi wachache sana wa kisiasa wanaweza kukiri udhaifu wao. Amethubutu na amefanya ujasiri mkubwa ambao hakuweza kufanya mtu mwingine yote. Kwa hiyo Mzee Mkapa ana mchango mkubwa katika maendeleo ya Uislamu katika upande wa elimu, lakini amefanya mambo mengi sana kama unavyoona mabarabara, kafanya kazi kubwa sana na amejaribu kuleta kama ulivyoona mifuko mingi alianzisha ya kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo ni mwanzilishi wa vitu vingi ambavyo mpaka sasa hivi vinaendelea.
Na huzuni kubwa sana, kwanza kwa sababu nimefanya kazi na marehemu akiwa mwenyekiti kwa miaka 10, mimi nilikuwa katibu mkuu, na kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tumefanya pamoja, na hata hiyo nasema yale maandiko mbalimbali ya Vision 2025 tulikuwa pamoja, tulifanya pamoja. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtendaji, alikuwa kiongozi wangu. Mmoja kwanza nilikuwa katibu mkuu, ni kipindi kile kulikuwa na mgogoro mkubwa sana Zanzibar, ukatokea mfarakano, watu wakakimbia kwa wakimbizi, akanipa assignment, nenda akahakikishe hali inarudia katika shwari. Alinituma na kunielekeza mara kwa mara, tukiongea na wenzetu, napofika mahali tumekwama, narudi kwake, tumekwamia hapa. Alisema go ahead, mawazo mengine haya.
Umesikia maoni ya watu mbalimbali kuelezea wajihi wa Benjamin Mkapa, rais wa awamu ya tatu Tanzania, ambaye anazikwa kesho huko Lupaso, Mtwara. Tayari ninavyozungumza hivi, Rais Magufuli amekwisha fika kule kijijini kwake tayari kabisa kwa ajili ya kuongoza misa ya kesho ama kuongoza Watanzania kesho kumzika Benjamin William Mkapa.